Members of the clergy in Vihiga County have called on the executive arm of government to exercise accountability in their quest to serve the country. Speaking in Mbale town during the Catholic Church Good Friday commemoration, Father Martin Chibole of Mbale Catholic Church has urged the executive to stick to their economic blueprint that paved their way into office, further urging the head of state to foster unity among the diverse communities of Kenya. Catholic faithfuls have also urged leaders and all Kenyans to embrace forgiveness during this Easter season.
Tupendane katika hizi kaunti zetu. Wakenya tusipoteze kupendana, hali si hali. Tunamwombea rais wa nchi, hata naye Mungu ampe upendo zaidi, apende Wakenya, arudishe gharama ya maisha chini, kwa sababu ana huo uwezo kama rais wa kuhakikisha kwamba alituahidi hivyo wakati wa kampeni. Basi tunamwombea ahadi alizotoa, Mungu amsaidie yeye pia afufuke katika uongozi mpya, awaongoze Wakenya vema. Kama kanisa tunamwombea sana, kwa sababu tunatambua nchi iko mikononi mwake, anaweza kuijenga au kuibomoa. Sisi tunamwombea, ana uwezo wa kujenga nchi akisaidiwa na viongozi wote, wa viongozi wa upinzani. Tumeona akibadilisha mawaziri hapa na pale. Tunawaombea hata hao mawaziri wa zamani na wapya wafanye kazi kwa ushirikiano.
Kama watu ambao wamekuwa na mzozano, wamekuwa hawaelewani katika familia zao, tunawaomba siku hizi tunapopata mambo ya msalaba huu tuweze kuwa watu wa huruma, watu wa kusameheana kila wakati, ili nyumba zetu tuweze kuishi vyema na tuweze kuwa marafiki kila mahali.